Moja, mbili, tatu. Makofi kwa jamani, zoezi limeshazinduliwa tayari. Baskeli hizi sasa zitakabidhiwa kwa walengwa. Anaendesha baskeli sasa kwa ajili ya kwenda kuhudumia. Huyu anaenda moja, mbili, tatu. Ya ameangalia mbele, huyu anaenda tayari baskeli. Makofi kwake tafadhali. Ni wachache sana wenye leseni za baskeli.
Pamoja na Nyang'hwale. Ninaomba nianze na kijiji cha Kalumwa. Naomba uwakilishe, upokee baskeli. Pia ninaomba Asha Juma, pokea baskeli kwa ajili ya kijiji cha Ikangala.
Tena mkono na mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi.
Sana nini malengo ya mradi na kwa nini leo tuko hapa. Kwanza kabisa lengo la mradi wetu wa AMREF ni kuchangia juhudi za serikali katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa maana ya mama wajawazito na watoto wachanga chini ya miaka 5. Kwa hiyo ndio lengo letu kuu la mradi. Lakini ili kutimiza azma hii tunashirikiana na shirika la WaterAid Tanzania, lakini vile vile tunashirikiana na serikali pamoja na wadau wengine walioko katika mkoa wa Geita. Mradi wetu huu unafanyika katika wilaya mbili. Katika kufikia azma hiyo, shirika letu la AMREF linajenga vyumba vya upasuaji vinne kwa maana ya theater. Na ni theater mbili kila wilaya. Theater mbili wilaya ya Nyang'hwale na theater mbili wilaya ya Geita vijijini. Mpaka kufikia leo ujenzi huo uko katika hatua mbalimbali. Kwa mfano kwa Nyang'hwale wako katika hatua ya finishing kwa maana ya umaliziaji.
Asiwepo hata mama mmoja atakayepoteza maisha yake katika wilaya yetu eti kwa sababu amekosa huduma. Kwa sababu tumepata vitendea kazi, tutakwenda kuwahudumia ndugu zetu, na hivi tuhakikishe kwamba katika wilaya zetu hizi mbili zilizopata bahati ya mradi huu mzuri na mkubwa, basi vifo vya kina mama na watoto viwe historia.
Wamama wengi wanajifungulia majumbani na wengine wanajifungulia njiani kipindi wanapokuja kwenye vituo vya tiba. Hii ni kwa sababu walikuwa hawana elimu ya kutosha, lakini kwa sasa wamekuwa wakiwasindikiza kwenye vituo vya tiba, lakini pia wamekuwa wakifuatilia mimba zilizochanga. Yaani mimba ikiwa na mwezi mmoja, mhudumu akishaibaini tu anaanza kufanya matembeleo kila baada ya muda ili kuhakikisha kwamba yule mama anajifungulia hospitali kwenye mikono salama ya wakunga ambao wamepata elimu.
Baiskeli hizi mtapata, lakini hebu zikafanye kazi iliyolengwa. Najua moja ya majukumu yenu pia ni kuelimisha akina mama vijijini kule waweze kujifungulia kwenye vituo vya afya na zahanati zetu.
Napenda sana kuwashukuru AMREF kwa sababu ndio waliotuwezesha tukapata hii, lakini vile vile kuishukuru serikali ya Canada ambayo imetufadhili kuweza kupata hii.
Vifo vya wanawake vitokanavyo na uzazi, vifo vya watoto wachanga, vifo vya watoto chini ya miaka 5 havikubaliki. Tushirikiane kwa pamoja kuvitokomeza.
Sisi ni nani yote?
Sisi ni waja, taifa linatutegemea, wamama wanatutegemea, watoto wanatutegemea. Sisi ni waja.
Sisi ni nani yote?
Sisi ni waja.
Sisi ni nani yote?
Sisi ni waja, taifa linatutegemea, wamama wanatutegemea, watoto wanatutegemea.